Uelewa nao ni riziki. Kiongozi wetu kutoka katika ofisi ya mzazi wetu, mlezi wetu, kiongozi wetu wa kiiman, Mufti, katibu wake kaka yangu Sheikh Khalid atala Allahu baqaah, kaka yangu mwenyeji wangu, rafiki yangu Sheikh Uthman ibn Maalim, muniridhie isije ikawa albadili kwa kuwataja viongozi wetu hawa na sote tuliohudhuria katika eneo jema kwa ajili ya jambo jema linalomuhusu mtu mwema kutoka kwa Mola wetu aliye mwema Bwana Mtume Muhammad. Nyote mliohudhuria, narudia tena, ufahamu nao ni riziki. Nilipofika hapa, mimi nimeishi hapa Zanzibar, kuhofia nisijitie ujuba kwa kitu imma nilichokisahau au nisichokijua, nilimuuliza rafiki yangu, hebu nikumbushe, hapa msikiti ulikuwa mdogo, sasa umetanuliwa baada ya kuja shekhe, au ulikuwa hivi hivi kabla ya kuja shekhe? Nilipopata taaluma ile, siku nyingine nitajibu kwa kifua kipana, ninajua sasa. Hapana, hapakuwa na msikiti mdogo, umejengwa hivi karibuni, miaka hii ya karibuni, sio ile ambayo sisi tulikuwa huku. Nishaandika na kwenye hilo sio mjinga tena, ufahamu nao ni riziki. Waweza ukalaumu usichokijua kwa yule aliyesema au aliyefanya, kwa sababu kwenye hilo umepata riziki ndogo. Ufahamu nao ni riziki. Mama yetu Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha alikuwa akimuona mumewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara kadhaa usiku akiamka kukesha ama kuchukua sehemu ya masaa kuongea na Allah, alikuwa akipata tabu. Huyu si ndiye aliyetajwa katika Qur'ani kasamehewa kabla hata ya kuteleza? Kinamponza nini tena asifanye mengine? Kufahamu nako ni riziki. Alimlaumu Bwana Mtume, lakini Mtume alimjibu maneno mafupi yaliyomtosha. Alimwambia, afala akunu abdan shakura, kama ndiyo nimesamehewa hivi tena mimi nisiwe mja mwingi wa kushukuru. Maanake kushukuru, nataka niwaambie, hakuna asiyeshukuru. Hata mlevi ushukuru, hata mzinifu ushukuru, hata mkabaji ushukuru. Lakini anayempenda Mwenyezi Mungu na kumtaja katika Qur'ani sio mwenye kushukuru, bali aliye mwingi wa kushukuru, kwa kiasi kwamba kule kushukuru ndiyo maisha yake. Kidogo nitakurudisha kwenye mada yangu, wacha niwetie kachumbari katika hili kidogo. Wakati wa utawala wa Amiri al-Mu'minina Umar ibn al-Khattab, mara moja aliingia msikitini, alikikuta kidume kinaomba mpaka kwikwi, alafu yuko peke yake. Allahumma ij'alni min al-qalil, Allahumma ij'alni min al-qalil. Ufahamu nao ni riziki. Akamsogelea Sayyiduna Umar yule bwana, akamshika bega akamwambia, ma hadha duau, sasa ndio dua gani hili?
Yote hujayaona, unataka Mungu akuweke katika kundi la watu wachache? Anayelaumu na kusema haya ni kiongozi wa Waislamu duniani. Utanielewa tu, endelea kusubiri. Dua gani hili? Unaomba Allahumma ja'alni minal qalil. Yule bwana akageuka, machozi yamejaa katika mapaji ya uso wake, akamwambia anasita ya amira almu'minina qawla Allahi azza wa jal wa qalilun min ibadi ash-shakur. Wanilaumu amiri almu'minina, hivi umesahau maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema, na ni wachache sana katika waja zangu walio wengi wa kushukuru, wenye tabia ya kushukuru. Ndiyo maana nasema Allahumma ja'alni minal qalil. Amiri almu'minina alinywea kwa lawama zake, kama unavyoona mto unapoanguka kutoka kitandani kuja chini hauna kelele. Ilipofika Aljumaa, katikati ya khutba alisema Amiri almu'minin, kwa hakika ewe Umar, wamekuzidi wengi katika wafuasi wako, na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha. Allahumma ja'alni minal qalil. Na yeye akaomba kama dua ile. Ufahamu nao ni riziki. Kwani wewe umeelewaje? Yupo mmoja akafikia kutuambia wanaoimbaimba maduyuthi, ufahamu nao ni nini? Riziki. Ama mimi labda kaka yangu Sheikh Uthmani, lakini mimi simlaumu, nafahamu kwamba uelewa nao ni nini? Riziki. Katika mantiki kuna kanuni ya watu wa mantiki, wanasema adamul idraki idrakun, kule kutojua nako ni kujua. Kutojua nako ni nini? Utakuwa umejua nini? Utakuwa umejua kwamba wewe hujui. Adamul idraki idrakun, kutojua nako ni kujua. Umejua nini wewe? Wewe umejua kwamba wewe hujui. Ushajua. Kama hujui, hutateua wa kuongea naye. Unaweza ukajifungia ndani, ukachukua tasbihi ukataka kuongea nayo. Unaweza ukamuona panya akapita ndani, utataka kuzungumza naye. Ukitoka ukimuona mbwa utataka kusema naye. Ukimuona paka jikoni utataka useme naye. Hujui nani wa kusema naye akakujibu. Adamul idraki idraku, ufahamu nao ni riziki. Wewe umeelewaje? Sallu ala nabi. Na. Asante. Tushirikiane mantiki. Wataalamu wanasema likulli mantuqin mafuhumun, kila ibara isemwayo ina mafuhumu yake. Usije ukaichukua kama ilivyo juu, safiri nayo utafute nini lengo. Tushirikiane kidogo kidogo tu. Bwana Mtume Muhammad, moja ya misafara yake, baadhi ya ruwati wanasema ni ile ya Sulhul Hudaibia, baadhi yao wanasema akiwemo ndani yake Ummu Sulaim, mke wa Bwana Mtume Muhammad. Alipewa kijana mtaalamu wa njia akiitwa jina lake Anjasha. Haya ninayoyasema yapo katika Sahihul Bukhari, yapo katika Sahihu Muslim, haya tuonesie maduyuthi. Anjasha, moja katika sifa zake, alikuwa ni mtaalamu wa kutembea na wanyama kwa spidi, mtaalamu wa njia, lakini alikuwa na sauti nzuri kama huyu aliyotusomea kiamu. Katufurahisha, akatuacha kidogo, akatusafirisha mbali kwa rasti, akatupoza kwa sauti ya Waarabu Hijazi, wote tukafurahi. Sallu ala nabii. Wewe kama hujui utakasirika, ni kanuni kakaangu Sheikh Khalidi, man jahila shay'an adahu. Mtu kama mtu kitu akijui lazima atakuwa mpinzani wa hicho kitu. Ukimuona mtu kakaa anapinga, mtu anapoteza muda anasoma Kiingereza, wala usipate tabu, jua huyu Kiingereza hajui. Ndio maana anakishambulia Kiingereza. Man jahila shay'an adahu. Mtu kama kitu akijui lazima anakuwa mpinzani wa hicho kitu. Tayib, rudi kwa Anjasha. Alikuwa anatembea na wale wanyama kwa kasi, lakini akiimba kwa sauti nzuri. Hebu kidogo kabla sijakwenda tuulizane logically. Ni hivi ninavyoongea ndugu zangu katika imani, yupo atakayecheza kwa kusema hivi? Na kuombeni mumpende Mungu, mumpende mtu. Kuna mtu atacheza kwa sauti hii? Never. Atapatikana wa kutamai ulipakiimbwa. Anjasha alikuwa anatoa mashairi huku akitembea kwa spidi. Riwaya ziko mbili, Mimi nachukua hii ya Bukhari. Ruwaidaka ya Anjasha saukan bil qawarir. Unasoma nini? Vijana wa Dar es Salaam wanasema Anjasha adoado, mdogo mdogo, ili usije ukanivunjia hizi chupa. Maana yake wanawake. Hivi wale walikuwa wakitamayuli na kutarannam bila ya kuimbwa, maana yake alikuwa anaimba kwa sauti murua. Wanawake wamevumilia, mwisho wakaanza kufanyaje? Kucheza. Na aliyekuwa akiimba ni mwanamume, na huyu ni swahaba wa Bwana Mtume, naye unamwita hilo jina lotuita sisi. Tamka mwenyewe, mimi sitamki. Banu Arfida, ingekuwa Tanzania tungesema Wamasai na Wamang'ati. Walipokuja Madina, hadithi tena ipo katika Sahihu al-Bukhari, ipo katika Sahihu Muslim, ipo katika Sunani Tirmidhi. Mwanachuoni ambaye aliyepewa tunu kwa kuandika tarikhi, wakiisifia watu wa Madina kwamba ndiyo kitabu bora, Ar-Rahiqul Makhtum, Sheikh Safiyur Rahman Mubarakpuri kaiweka katika vitabu vyake ikiwemo Rawdatul Anwar na Ar-Rahiqul Makhtum. Hadithi hii, wale walikuwa wanaimba mpaka wanarukaruka msikitini. Mtume ile raha kuiacha peke yake, akaenda kumuita mkewe Mama Aisha, njoo. Mama Aisha anatoka anajikuta mfupi, afaidi kuona, akawa anachuchumia kupanda katika mabega ya Bwana Mtume Muhammad, kuwaona Banu Arfida wakiimba na kurukaruka ndani ya msikiti. Ufahamu nao ni riziki. Nisiwachoshe, nisiwachoshe. Umeelewaje hadithi ya Bwana Mtume Muhammad? Mimi huwa ninawaambia Sheikh Uthman, hadithi inayotumika kukataza bid'a ndiyo hadithi iliyokuja kuruhusu bid'a. Mtasema kidogo kidogo. Man, chukua mafungu hayo wasomaji wa usuli. Man ahdatha fi amrina hadha, bado somo liko wapi? Ma moja, mbili, laisa minhu, nukta ya pili, ya tatu, fahuwa raddun. Sasa chekecha hapo, man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa raddun. Muniwe radhi kidogo, narudi nyumbani kwangu Tandika na wanafunzi wenzangu wale. Sipo na mashehe huko, nipo na wanafunzi wenzangu wakalla dhalla. Tatizo letu sisi tayari tumejibebesha ushehe. Huwezi kukubali kwamba umekosea, lakini ukikaa kwenye nafasi yako kwamba wewe ni talibul ilmi, lakini kwa nini leo unaitwa Shekhe Muharram hali ya kuwa wewe ni talibul ilmi? Al-a'waru fi biladil umyani maliku. Mwenye jicho moja akikaa katika kijiji cha vipofu wote, sisi ndo mfalme pale. Kwa hiyo mmekutana wanafunzi watupu, wewe mwanafunzi nafuu kaitwa shehe.
Mimbabi tafauli, watu wa balagha wanaita, pengine inshallah utafikia huko. Sasa kule kuitwa kwako shekhe, usije ukajiona kweli ndio shehe kweli, kumbe bado. Alqabu mansibin fi ghairi mawdhihi kalhirri yahki intifakhan suratal asadi. Majina haya, hizi nickname akipewa mtu ambaye hafanani, inakuwa sawasawa na paka kujaribu kujitutumua aonekane simba, lakini we bado paka tu. Vijana wenzangu, tukiri kwamba sisi bado wanafunzi. Kuitwa kwetu kwamba sisi mashehe haina maana ndiyo mashehe kweli. Tunaombewa dua na sisi tufikie katika daraja ya ushehe. Tuwe na nidhamu kwa wale mashehe. Ukiwapenda mashehe Allah atakunyanyua. Imamu Shafi alisema, uhibbu salihina walastu minhum la'alli an anala bihim shafaa wa akrahu man tijaratuhu almaasi walau kunna sawaan fil bidaa. Ninawapenda watu wema, anasema Sheikh Muhammad ibn Idris Shafi, faqihul umma. Ninawapenda watu wema japokuwa mimi sijafikia kiwango hicho. Imamu Shafi anasema yeye hajafika kiwango hicho. Wewe mtu mmoja kutoka Tandika Azimio unajiona umefika. Inna lillahi wa inna ilaihi. Akasema mimi namchukia ambaye maisha yake na biashara yake matendo machafu, hata kama mimi na yeye sote tunafanana watenda machafu watupu, lakini simpendi mtenda machafu. Alipoyasikia Imamu Ahmad ibn Hanbali alimwambia, tuhibbu salihina wa anta minhum, muda wa kuwa unawapenda wema nawe ni katika hao. Wapendeni wanawachuoni, mtakuwa na nyinyi wanawachuoni. Msijifanye kuwa wanawachuoni kwa kuwasema vibaya wanawachuoni, mutaporomoka. Ufahamu nao ni riziki. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Shartiyatun umumia. Wataalamu wa grama wanasema hiyo mani imekuja kufanya sharti. Yeyote yule atakayezua ndani ya dini yetu hii, kazua nini? Ma. Sasa hapo ndo natakiwa ukae. Kazua chochote kile ni nakira, chochote kakizua kwa sharti. Sasa muqayyadun bisifa, taqyidi ziko mbili, kuna muqayyadun bisifa wa muqayyadun bisharti. Wakati mwingine lazimika tusomeshe kidogo wanafunzi wenzetu, inabidi. Nilisema leo msikitini kwetu Sheikh Uthmani, hekima ina maana pana zaidi ya 40. Katika hizo ni kukiweka kila kitu mahala pake. Wakati mwingine makofi nayo yanakuwa ni hekima. Wakati mwingine kumtandika mtu makofi ni hekima. Wakati mwingine kumpeleka mtu jela ni hekima. Usije ukadhani hekima ni kumwambia mtu maneno laini laini peke yake. Mtume ilifika wakati kuna baadhi ya hutuba alikuwa akisema mishipa ya shingo inasimama na sura inabadilika rangi, lakini bado yeye ndio bingwa wa hekima. Sasa wakati mwingine mtoto haelewi makonzi ni hekima. Yeyote yule atakayeanzisha ndani ya dini yetu hii kile ambacho laisa minhu, hapa ndio kwenye jambo lenyewe, kwa sababu kullu bid'atin dhalala, ile ni mutlaqu. Hii hapa ni muqayyad, nayo ni muqayyad bisifa, wal mutlaqu yuhmalu ala al muqayyad. Hukumu hatuchukui kwenye kullu bid'a, utakuwa hujakaa darasani. Hukumu haichukuliwi kutoka katika kullu bid'a, hukumu inachukuliwa kwenye hadithi hii. Chochote kile, yoyote yule atakayeanzisha chochote kile ambacho hakina mafungamano, hakina mahusiano na dini yetu, fahuwa raddun. Sasa tunarudi katika usulul fiqh, kuna kitu tunakiita mafuhumu mukhalafa. Ikiwa mtu kaanzisha kitu hakiendani na dini, kinarejeshwa. Suali, mafuhumu mukhalafa, akianzisha kitu kinachoendana na dini inakuwaje? Fahuwa makubulun. Si unaeleweka kidogo? Mtanisame. Yani hii maiki wakati mwingine inakuwa tamu kuliko koni ya Bakhresa. Na Sheikh Uthmani kakosea irangi naipenda penda kidogo, sio sana. Kwa hiyo Mtume Muhammad hakukataza watu kuanzisha.
Kakataza watu kuleta vitu visivyokuwa na ushahidi katika nini? Katika dini. Ukianzisha chenye ushahidi kimo. Na ndiyo maana wanajua walimu zangu hawa, msahafu huu haukuwa na nukta, mtume ya kuacha na nukta huu. Wameanzisha watu kipindi cha Hajjaj ibn Yusuf, yule mnayemjua Athaqafi, Amr ibn Nasir al-Laithi ndiye alianzisha nukta na shadda, anaitwa Amr ibn Nasir al-Laithi wakati wa Hajjaj ibn Yusuf. Mbona hatusemi msahafu hatutaki tuutupe bida? Mtume hakuacha nukta. Mambo hayo ya muutalifu na mutafik tuyaache kwanza, tusiende kwa kwenye mustalah, manake zamani ungepata tabu. Ungesemaje siratwa? Ungesema dhiratwa, manake ilikuwa nukta hamna, swadi kama dhadi, twe kama dhe, hivyo sini kama si, ungesemaje? Mustaqimu ungesema mushtakim, si ungesemaje? Sijui ungetaja dawa za kienyeji. Maneno haya sisemi na mabwana wakubwa hawa, mimi nasema na wanafunzi wenzangu. Maana yangu nini? Tukaeni tusome vizuri, tusisome sana. Tukaeni tusome vizuri, tusisome. Unaweza ukasoma vitabu 200 hujaelewa hata kimoja. Kuna mwenzio kasoma kimoja kaelewa hicho hicho. Kubali usichokijua kwenda kwa anayejua. Niwakumbushe kidogo, bingwa wa nahau katika mabingwa tunawasoma ni al-Imamu Sibawaihi. Lakini Sibawaihi alikosolewa neno moja vitabu akafunika na darsa akaua, kwenda kusoma kwa al-Imamu al-Khalil. Aliposema nazafa akaambiwa waihaka ya anta innahu nazufa, kwenye masala ya fiqh. Sio nazafa, ni nazufa. Akafunika vitabu Sibawaihi kwenda kusoma kwa al-Imamu al-Khalil. Hakuona haya. Lakini pia masala ya kuradiana yanakubalika, sio kwamba hamna kwenye dini, lakini sio kutukanana na kuadhiriana. Radi walioielewa maswahaba ni kukumbushana na kurekebishana, sio kufedheheshana na kutukanana. Riwaya zimekuja nyingi na muda hautoshi. Mama Aisha akawakosoa kadhaa kwa lugha nzuri tu. Tusifike huko na kuombeni wanafunzi wenzangu, tusibabaike kwa haya makoti tunayovaa, viremba tunavovaa, tupewe na mashehe na tusome. Mwenyewe unajijua kusema kweli, kila mmoja, bali ni sana wala nafsi una basira, kila mmoja anajua. Mimi kusema kweli naitwa tu shehe, lakini mimi simo. Kila mmoja anajua. Saidina Umar anasema a'lamu nnasi man ya'khudhu ilma nnasi ila ilmi, bingwa wa taaluma katika watu ni yule ambaye anachukua wanavyovifahamu wenzake, anachanganya kwenye vile anavyovijua yeye. Usione tabu kukaa na watu mkaulizana. Simsemi mtu, bali tunajisema sisi wanafunzi. Tupendane, tushirikiane. Bwana Mtume Muhammad, nikae chini. Bwana Mtume Muhammad kaletwa moja katika hayo ndio haya. Aya 107 Suratul Anbiya, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahma maana yake nini? Mtume kaletwa ili kwa ajili ya kujenga mapenzi, ndio rahma. Uhuru, rahma. Ushirikiano, rahma. Furaha, rahma. Niliwaambia asili ya Uislamu ni furaha, na ndiyo maana mtu akipatwa la kuumizwa anatakiwa akapewe taslia. Ikiwa Uislamu tunanuna nuna tu hakuna kufurahi, sio Uislamu. Unataka tuishi duniani kama tunaishi akhera. Na ndiyo maana kwa kufurahia hayo tunamfurahikia Bwana Mtume Muhammad. Wewe mpaka unajua utamaduni wa kula kwa mkono wa kulia, kakufundisha nani? Mtume Muhammad. Wewe mpaka unajua msalani utangulize mguu wa kushoto, kakufundisha nani? Mtume. Na ukitoka utangulize wa kulia, kakufundisha nani? Msikitini utangulize mguu wa kulia, kakufundisha nani? Kuvaa vizuri ukapendeza, kakufundisha nani? Yani kila kitu kikitazama aliyetufundisha ni Bwana Mtume Muhammad. Tusaidiane mimi na ninyi. Wema huu aliyotufanyia Mwenyezi Mungu, narudi nyuma kule. Mtume kasamehewa dhambi, alikuwa anashukuru kwa kuswali. Sisi mtume tunamshukuru kwa kumfanyaje? Lazima tumswalie, tutoe vya kwetu, tukusanyike na tupendeze, atajwe sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nenda kayaangalie Maneno ya sahaba mkubwa, nampenda sana yule mzee Hassan ibn Thabit, mara nyingi nimekuwa nikimtaja, kisahaba aliyepata ofa ya Mungu. Alipokuwa kwenye ukafiri kaishi miaka 60, aliposilimu kaishi miaka 60, akafariki akiwa na umri wa miaka 120. Hassan ibn Thabit alisema, wama faqada almaduna mithla Muhammadin wala mithluhu hatta alqiyamati yufqadu nabiyyun atana ba'da ya'sin wa fatratin min ar-rusuli wal awthanu fil ardi tu'badu fa'amsa sirajan mustaniran wa hadiya yaluhu kama laha as-saqilu al-muhannadu fa'andharana naran wa bashara jannatan wa 'allamana al-islam fallaha nahmadu lakal khalqu wan na'ma'u wal amru kulluhu fa iyyaka nastahdi wa iyyaka na'budu ta'alayta rabban nasi an qawli man da'a siwaka ilahan anta a'la wa amjadu. Sallu ala nabi. Maswahaba wamemuimba mtume, wewe mlima Madoriani nani usimuimbe mtume? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.